Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Faya ibadullah, usikum wa nafsi awalan bittaqwallah. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu zinazoandaliwa na channel yetu ya Alburhan Online TV, tumo katika mwendelezo wa darsa kwa maana ya mauidha ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani tunapozungumza hatuwezi kumaliza fadhila zake. Mwezi wa Ramadhani unajitosheleza, na kwa namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa ghaniji, Mwenyezi Mungu Subhana alivyokuwa tajiri mkwasi, ni kwamba yeye anatuhurumia sisi. Kutuletea Ramadhani ni kwamba kaamua kutuhurumia, kutupa nafasi ya kusogea kwake, lakini kutupa nafasi walau tunaweza tukajitahidi kukimbilia katika pepo yake ili tuweze kupata mwisho mwema, na baada ya hapo tuingie katika pepo yake kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tutasema la haula wala quwwata illa billahi. Hakuna hila ya kufanya maasi ukasema wewe mjanja unaweza, huna. Wala quwwata, wala hakuna nguvu ya kusema mimi naweza kufanya taa, hasa mimi fundi wa kufanya taa. Hapana, illa billahi, isipokuwa kwa utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakumbusha nukta moja, nukta adhimu sana, lakini pia ni nukta ambayo imesahaulika na watu wengi sana, na kama wapo wenye kuitekeleza basi ni wachache sana, na tuwaombee Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwapa nguvu, hima ya kutekeleza na uwezo pia wa kulitekeleza jambo hilo. Tuanze na maneno mawili ya mwenye kusema aliyesema maneno ya adab. Ya fauza man lisawmi qama bihaqihi wa ata bihusni alqawli fihi wa sidqihi. Anasema kufaulu kulioje, ya fauza, kufaulu kulikoje, man lisawmi, kwa yule ambaye amedirikiwa kuwa ndani ya saumu, qama bihaqihi, akaacha mambo yake yote akasimama ndani ya saumu, uhakika wa kusimama ndani ya saumu, yani akaachana na makando kando yote, akaachana na vurugu zote, akarudi ndani ya saumu kwamba niko kwenye saumu, niko kwenye ibada, nataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo ya pepo. Kwa sababu ukiifunga vizuri saumu hauna chochote unachokisubiri zaidi ya kupewa pepo na Allah Subhanahu. Ndio huyu msemaji akasema ya fauza man lisaumi, ni ushindi ulioje kwa mwenye kuwa na saumu, qama bihaqihi, aliyeweza kusimama vizuri ndani ya hiyo saumu kwa kutekeleza makusudio ya saumu na malengo ya saumu. Wa ata bihusni alqawli fihi, lakini akaingia ndani ya saumu, akaja ndani ya saumu na maneno yaliyokuwa mazuri, akaja ndani ya saumu na ukweli uliokithiri, kwa maana akajitenga na uongo, akajitenga na maneno ya uzushi, akajitenga na kila anuwai ambazo zinaweza kumharibia saumu. Huyu akiifunga hivyo saumu, basi bila shaka hana anachokisubiri zaidi ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe mtazamaji unayenifuatilia Tuwe miongoni mwa wale walioitengeneza saumu vile ipasavyo. Ndugu Muislamu, ninapotaka kupaendea leo na kupaelekeza leo ni hapa. Twende pamoja, halafu tujichunguze mimi na wewe, tumeweka bajeti gani ili kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba wale watu wake hatujawasahau, ili tumuonyeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wasemaji akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alima, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na anatambua. Sasa amemtambua mwanadamu akajua kujua kitu ambacho yanalu alfuqarau, asili ma yanalu bihi alfuqarau, mateso, shida na tabu wanazozipata masikini wasioweza, wasiokuwa na uwezo. Wewe Muislamu mwenzangu, umejipangaje ndani ya Ramadhani hii? Je, umeipokea Ramadhani kwa bajeti kubwa ya futari nyingi? Umeipokea Ramadhani kwa bajeti kubwa ya kuandaa vitu mbalimbali, bajeti kubwa ya vyakula, vya daku na mambo mengine? Unawafikiria nini walioko mtaani? Umewafikiria nini mayatima? Mpaka Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wayasalunaka anil yatama, Muhammad, wanakuuliza kuhusu mayatima, wewe wanakuuliza kuhusu mayatima. Mungu anamwambia nini? Waambie kufanya wema, kuwafanyia hao mayatima ni jambo bora sana, lakini pia ikiwezekana kukaa nao ndani ya majumba yenu inapendeza zaidi kuliko ni kuwafanyia wema wakiwa nje na mikono yenu. Umejipangaje Muislamu mwenzangu? Mama wa Kiislamu mwenye uwezo wako, baba wa Kiislamu mwenye uwezo wako, unao mayatima wangapi wewe uliodiriki au uliotiania mwezi wa Ramadhani huu mimi nitalishiza mayatima watatu, nitalishiza wajane watatu. Tunao vikongwe, tunao wasiojiweza wengi wanaranda mitaani. Sisi tunafuturu futari za kila namna zinatushinda, hatima ya zote tunakwenda kuzimwaga majaani. Kwa nini tufanye hivyo? Wenye uwezo, kwa nini tufanye hivyo? Futari zaidi ya 8, hatukukatalii kufuturu, hatukukatalii kula unachotaka, kula unachotaka unachojisikia kwa sababu ya uwezo wa Allah aliyekupa. Lakini wale wasiokuwa na uwezo, viumbe wa Mwenyezi Mungu, mayatima na wajane, viumbe wa Mwenyezi Mungu, mafakiri na maskini, wewe umewaandalia nini? Wewe hatukuzuii kufanya unavyotaka, wala hatuingilii himaya yako, kwa sababu uwezo aliyekupa ni Allah Subhanahu. Sasa hata hii swaumu, baadhi ya wanawachuoni wametuambia kuileta swaumu Allah Subhana, maneno ya wanawachuoni wanasema alima Allah, Mwenyezi Mungu alitambua ma yanalu alfuqarau, hali ngumu ya njaa wanayoipitia mafakiri, akamuamuru na tajiri afunge. Maana ya kufunga, naye aonje ladha machungu ya njaa anayoipitia mtoto wa mtaani, asikie njaa anayoipitia fakiri, apitie njaa anayoipitia maskini asiyekuwa na uwezo. Sote tuwa level moja. Na kuhusia ndugu yangu Muislamu mwenzangu, ili tumfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutenge bajeti. Katika bajeti zetu tulizozitenga za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tuwafikirie mayatima. Ikiwezekana tuwachukue tufuturu nao ndani ya majumba yetu. Ndiyo, tuko baadhi yetu tumehifadhi mayatima kwenye vituo mbalimbali, twendeni tukawatembelea, tukawaone, tuwatie moyo, tukawaone, tuwafurahishe nyoyo zao. Nani amefikiria hilo katika sisi? Nani amewaza kukaa na yatima? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, hao mayatima kuwafanyia wema ni kheri, lakini kukaa nao ndani ya majumba yenu ni bora zaidi, bora zaidi kukaa nao ndani ya majumba yenu. Kwa nini? Utamliwaza kwa namna moja ama nyingine. Hana baba, hana mama, atahisi wewe ndio baba yake mzazi.
Na mapenzi yako yawe makubwa kwake kulikoni watoto uliowazaa wewe. Nani anaweza katika sisi? Kisha tunakaa tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Tawwabu tub alaina warhamna wanzur ilaina ya Tawwab. Ewe mwenye kutubia madhambi, ewe mwenye kusamehe madhambi, tubu alaina, tusamehe sisi, tumewasahau mayatima mtaani. Tubu alaina, tusamehe sisi, tumewasahau wajane majumbani mwao, wanakufa na njaa, hawana vya kufuturu, hawana saumu, hawana vya kufuturu. Sisi tunamwaga vyakula kwenye majaa. Ndugu zangu Waislamu, nilipenda nidokeze leo hili, mimi na wewe unayenisikiliza, hebu turudi tukae hapo tukawatafute wenye uhitaji. Tunajua kwamba wako watu wana uwezo. Allah subhanahu atakuuliza, ulikuwa ukimwaga vyakula vyako futari zaidi ya 5, 7 mpaka 8 za kila namna. Tunarudia kusema hatukuzuii kufuturu, hatukuzuii kula unachotaka, lakini nakukumbusha, wakumbuke mayatima, wakumbuke wajane, wakumbuke wenye uhitaji. Kufika hapo niseme kwa dakika zetu 10 za kipindi chetu pendwa cha Mawaidha ya Ramadhani, tusisahau kuliombea dua taifa letu. Ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu aimarishe amani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, busara, hekima na nguvu ya utendaji rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini aendelee kumpa nguvu, busara na utendaji wa kuliongoza taifa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Al-Allama Abu Bakari bin Zubeiri bin Ali wa Mbwana. Kufika hapo niseme endelea kuiangalia channel ya Alburhan Online TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.